Na mtazamaji, wakati huo Rais William Ruto ni miongoni mwa viongozi ambao wametuma rambirambi zao kwa familia ya mpiganiaji uhuru Mukami Kimathi. Rais Ruto amemtaja Mukami kama ambaye alipigania umoja wa Kenya kando na sifa zake za kuwa mpiganiaji uhuru wa Maumau. Naibu Rais Rigathi Gachagua ni miongoni mwa viongozi waliofika katika makafani ya Lee hapa jijini Nairobi kutoa rambirambi zao. Gachagua amemtaja marehemu kama mpenda amani na kuahidi kwamba serikali itahakikisha maiti ya Dedan Kimathi imepatikana na kupewa taadhima za mazishi.
Lived her life with fortitude and consistency. Never at one time did she change the ideals which she stood for and which even her late husband, Dedan Kimathi, was surely stood for. And further, I want to say that I believe firmly that it is still possible. Kamiti is not a whole country. It's a small place. It is still possible, probably with the support of the British government, to identify the actual place where Dedan Kimathi is buried. We exhume the remains of Dedan Kimathi, and as we bury Mukami Kimathi, we should have two coffins, that one of Mukami Kimathi and that one of Dedan Kimathi. May our Almighty God rest her soul in eternal peace.
For those of us who are conversant with this struggle, we want to say it's a very great loss, because all of us have been rallying behind Mukami as our mother and as a symbol of our resilience and our struggle. And we therefore want to say that the family is assured of government support during the preparation of the burial, the burial itself, and thereafter as we proceed on. Thank you.